Somo langu linaitwa laana iliyopo nyuma ya kumtegemea mwanadamu.
Amen.
Maisha ya watu wengi sana yana laana, ni kwa sababu wanapenda kutegemea mwanadamu. Maisha ya watu wengi yamelaaniwa kwa sababu ya kumtegemea mwanadamu.
Amen.
Wameacha kumtegemea Mungu, wameelekeza akili zao kwenda kutegemea wanadamu Sema amen.
kabisa. Amen.
Kama kuna watu piga makofi mengi kabisa.
Amina.
Watu wengi wamelaaniwa, ndio maana maisha yao ni makame, kwa sababu wanapenda kutegemea watu.
Hey.
Anasema mimi bila shangazi siwezi, mimi bila mjomba siwezi. Anamgeuza yule mjomba kuwa kama Mungu mtu amemsahau Mungu.
kabisa, Kwa Yesu, makofi na vigelegele.
hiyo ni laana. Sema tena amina.
Amina.
Hiyo ni nini? Ni laana. Ukiwekeza nguvu kwenye kumtegemea mwanadamu kwamba mimi bila fulani siwezi. Mabinti wanatia huruma, anakwambia he, ameondoka na moyo wangu, mimi nilimpa kila kitu, sasa mimi bora tu nife, bora tu nife. Ameondoka na moyo wako, na Mungu ulimpa nini? Ndio maana maisha yamekuwa ni magumu kwa sababu unategemea mwanadamu. Hata kama mume ndo anayelisha familia, nafasi ya Mungu ni ya kwanza. Ili upate kubarikiwa, nafasi ya Mungu ni ya kwanza, mengine anafuata tu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Mathayo 6:7 tunasema, bali utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, ndio ufalme wa Mungu na haki yake yote. Hayo mengine yote hayajatajwa. Mwambie jirani yako hajatajwa.
Hayajatajwa.
Sema hajatajwa.
Hajatajwa.
Lakini Mungu anasema mengine yote mtanini? Mtazidishiwa. Kuna laana kubwa sana kwenye kumtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa wa kwanza mbele ya maisha yako. Kuna laana kubwa sana kwenye kuwekeza fikra zako kwamba bila fulani mimi siwezi. Kuna laana kubwa sana kwenye kumgeuza mwanadamu kuwa tegemeo lako.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Mwanadamu anaumbiwa kigeugeu. Leo atakuchekea, akitoka atakusema vibaya Leo atakupa, kesho atakusimanga.
kabisa. Amina.
Nakwambia mtegemee Mungu ambaye akikupa ajiulizi mara mbili mbili, anatoa tu. Sema amina. Wala Mungu akikupa baraka haendi kujadiliana na mzee kwamba yule nimempa jana. Hapana. Ukimwomba atakupa.
Amina. Ungemchapia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Sema tena amina.
Amen.
Ninaongelea kitu kinaitwa laana iliyopo kumtegemea mwanadamu. Wafanya biashara wengi wamelaaniwa kwa sababu anategemea mtu fulani ndo ampe mtaji. Anasema mimi namsubiria mjomba anipe mtaji ndo niende. Muombe Mungu.
Amina.
Muombe nani? Mungu. Ndio maana mabinti wameingia kwenye zinaa kwa sababu ya kutegemea wachumba wao. Anapotafuta hela kusuka nywele, hawazi kwenda kufanya kazi, anawaza kumpigia Asumani. Asumani
kabisa.
Sema amina.
Amen.
Ndo analegewa na sauti ya Asumani. Na Asumani, no. Nataka ninaumwa hapa. Unaumwa? Njoo nyumbani. Njoo mida saa mbili mbili asikuone mtu. Ili akakufanya nini? Sema amina.
Amen.
Binti hawazi kufanya kazi, anawaza neno tuma na kutolea, itakupeleka wapi? Hela ya laana inanuka, ikimbie, kafanye kazi.
Power.
Sema amina. Ukifanya kazi, Mungu ataibarikia ile fedha yako, na fedha yako utaitumia kwa matumizi mazuri.
Amina.
Acha kutegemea mwanadamu kama bwana yeye. Mimi bila Asumani, Asumani ndo ananilipia kodi. Bila Baraka, Baraka ndo ananipa hela ya kula. Nenda kafanye kazi.
Amen.
Ukifanya kazi utapata hela.
Amina.
Mama, hata kama una ndoa, sema amen.
Amen.
Usikubali kila kitu unamtegemea mume. Na wewe funguka akili, weka biashara pale.
Amina, amina, amina.
Sema amina.
Amen.
Na mume akigundua unamtegemea anasema ehe. Hata akija akichelewa, sio ukimuuliza ulikuwa wapi baba? Wewe umekuwa mlinzi wangu, nitakupiga mpaka ujisahau. Basi baba. Kwa sababu hauna pa kwenda, anajua wewe unanitegemea. Sema amen. Mnatukanwa kwenye ndoa kwa sababu mume anajua hauna pa kwenda, Ndio maana nilifanya hapa ibada ya ukombozi wa mwanamke, kukomboa baraka zako. Sema amen.
Amen.
Unaweza ukamtegemea mara moja, Bwana naomba mtaji, akupe mtaji uendelee mbele.
Amina.
Sio kila siku ndio unamtegemea. Hey, baba, baba, chumvi imeisha. Baba, soksi zimeisha. Baba, kiberiti kimeisha. Hadi kiberiti cha 100 baba atoe.
Hapana.
Chumvi ya 200 baba atoe.
Hapana.
Baba, leo naona nyanya mchuzi mweupe. Nani mchuzi mweupe? Hatuna nyanya. Bajeti iliisha. Sema amen.
Amen.
Mama, acha kujaibisha. Mungu amekuumba na nyota 12. Nyota 12 za upambanaji. Mimi huchukia sana nikimkuta binti mume kakimbia ndo anaanza kulia, hey, mimi nitaishije? Utaishije mwanzoni kabla hujakutana naye ulikuwa unaishije?
Amina.
Sema amina.
Amen.
Hebu soma Yeremia 17:5 hapo. Kuna watu hawanielewi. Nimesema laana iliyopo nyuma kumtegemea mwanadamu. Laana iliyopo nyuma kumtegemea nani? Mwanadamu. Soma.
Yeremia 17:5 inasema, Bwana asema hivi, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, Amfanyaye mwanadamu.
Ndio. Ehe. Bwana asema hivi, amelaniwa mtu yule amtegemea nani? Ngoja kwanza, taratibu taratibu. Amelaniwa naye nini?
Amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Wewe jamaa umesoma sawa sawa?
Biblia inasema, Bwana asema hivi, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Bwana asema hivi, ndio Kwa hiyo ina maana nataka kuniambia hata shangazi yangu nisimtegemee hata mjomba nisimtegemee, hata mke nisimtegemee na wewe mume usimtegemee.
kabisa, yes, kabisa,
Sema amina. Mikono unayofanya kazi, acha kutegemea wafanya kazi.
Vigelegele kwa Yesu.
Ndio maana tunaingia kwenye ushawishi wa dhambi, kwa sababu hatutaki kazi, tunapenda utegemezi. Ndio maana adui anapitia pale, kwa sababu wewe kila siku unatamani vitu vizuri na kazi huna. Ukipita hapa unamuona mwenzako Ashura ameshona manywele yako hivi juu, unaanza kuyamezea mate. Na wewe hauna hela, kifuatacho ni nini? Kwenda kwa Baraka. Unamwambia Mungu, naenda mara moja tu. Yaani Mungu, unajua kweli nimeshindwa kuvumilia ndani ya moyo. Naomba nichepuke mara moja tu, ila kesho sirudi tena. Kesho ukikuta mwenzako ana simu nzuri, unaanza kuiangalia, hii simu sawa tu. Kifuatacho ni nini? Kwenda kwa Lama. Lama, uko wapi? Lama natoka kijiweni naenda nyumbani. Nina shida ya nini? Nimeona simu. Njoo nyumbani.
Hapo sasa.
Unapoenda kule nyumbani automatically siketi itashushwa kwenye sehemu yake. Yes. Ikishazimwa taa vinafuata nini hapo? Mimi sijui.
Hapo sasa.
Unavunja amri ya Mungu kisa kusuka nywele.
Yeah.
Na kichwa ndo kuna akili. Alafu umevunja amri ya Mungu kisa kuweka vitu kwenye kichwa. Wewe unatafuta laana wewe.
Ni laana hiyo baba.
Sema amina.
Amina.
Kisa umeliona gauni nzuri ukavunja amri ya Mungu. Ndio maana una maisha yako yanalaaniwa. Hata ukishika milioni inapukutika kwa sababu haujaipata kwa njia halali Acha kumtegemea mwanadamu.
kabisa. Amina.
Utafanikiwa. Maandiko yanasema amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, moyoni mwake amemwacha Mungu. Endelea.
Ikaendelea kusema, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyo wake umemwacha Bwana
Ndio ndio kabisa. Endelea.
Biblia ikaendelea kusema, maana atakuwa kama fukara nyikani.
ndio, ndio Unalijua neno fukara? Kuna maneno mawili hapo, kuna maskini na fukara. Kuna maskini na fukara. Maskini ni mtu ambaye hana viungo. Fukara ni mtu ambaye hana nini? Hana nini? Hana pesa. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe unaumwa au unaumwa hela? Mwangalie tu, mwambie unaumwa au unaumwa hela? Sema amen. Mwambie unaumwa au unaumwa hela?
Unaumwa au unaumwa hela?
Sio kwamba hela ndio zinakufanya kichwa kinauma, kwa sababu kodi ya nyumba imekaribia. Sio kwamba hela ndio zinakufanya tumbo joto, kwa sababu kodi imekaribia.
Yes.
Leo nakuondolea ufukara katika jina la Yesu. Namsemesha aliyekufa.
Tegemezi.
Ya.
Utegemezi ipigwe kwa jina la Yesu.
Ipigwe.
Na kuanzia leo zile baraka zako Mungu alizokuumbia zije kwa jina la Yesu. Na zikija, nenda kafanye kazi, utafanikiwa.
Pokea, pokea.
Sema tena amina. Mikono unayo, kuliko ukavunja amri ya Mungu, uza hata maembe, Mungu atabariki pale pale. Miguu unayo, kuliko ukavunja amri ya Mungu, nenda hata kauze mandazi ya fedha.
Amina.
Laana iliyoko nyuma kumtegemea mwanadamu.
Kabisa.
Sema tena amen.
Amen.
Bahati nzuri mimi injili yangu sio tamu sana, ni injili inayopenya hivi.
Yes.
Sema tena amen. Ndio maana nahubiri macho makavu kabisa, lakini kuna mtu anaumia hapa, kwa sababu nikisema uongo uongo hautapona. Bora nikusema ukweli ili upone kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Maana atakuwa kama nini?
Maana atakuwa, Biblia inasema hivi, hataona yatakapotokea mema.
Atakuwa kama fukara nyikani, hataona atakapotokea mema. Yaani kwanza ni fukara una kitu, alafu uko nyikani. Nyikani manake jangwa.
Amen.
Ukiingia ndani ni kama jangwa vile, amani hauna. Ukiangalia kama vitu vinakutembelea tembelea, unashtuka kama vile mwenda wazimu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Nisikilize, kuna binti mmoja alikuja pale juu wakati nahudumia pale juu. Alipoingia akaniambia, baba, huu ni mwaka wa 6 sasa hivi nimeingia siku zangu, damu inavuja tu. Mwaka wangapi? Wa 6. Nilipoangalia nikaiona nyuma milioni 2. Nikamwambia shida imeanzia kwenye milioni 2, mimi naiona milioni 2. Akaniambia sijawahi kamataga milioni 2 ya kwangu. Nikamwambia umejibu vizuri, ngoja nikufunulie maandiko. Sema amen.
Amen.
Nikamwambia kuna mtu anaitwa Justine. Akasema hapo umeongea, basi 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 basi. Sema amen.
Amen.
Justine alikuwa ni bosi wake. Wakati yule dada ana shida, anataka milioni 2, Justine alimwambia njoo lale kwanza na mimi, na ni mume wa mtu. Alipoenda tu, mke wa Justine alipogundua akapiga kitu, mama anavuja hadi kesho. Miaka 6 yote anapigi, kisa milioni 2. Ashatumia ishaisha, lakini ya matatizo bado yako pale. Amejitibia gharama nyingi mpaka viwanja ameuza, kisa ile milioni 2 tu. Nikamwambia tubu, muombe Mungu msamaha kuponye. Alipotubu akajutia makosa yake akakiri. Nilipomwombea alipona, ndo aliyetununulia mkeka wa kwanza kuhifadhia wagonjwa pale. Sema amen.
Amen.
Akasema kwa sababu Mungu ameniponya mimi na mimi nanunua mkeka, mgonjwa anapoanguka asilale chini, mwekeni kwenye mkeka.
Amina.
Namaanisha nini kusema hivyo? Watu wengi wanavuna magonjwa kwenye kutafuta vitu kwa njia rahisi.
kabisa Yes.
Mabinti wamevalishwa kimavi kwa sababu alipendapenda kula hela zilikuwa tamu kipindi kile.
Kabisa.
Baadaye hela zimemchakaza, amechakaa, anaonekana bibi wakati bado ni miaka 20. Ukimsimamisha mama wa miaka 40 na kabinti ka miaka 19 kanaonekana kamekomaa, kamechakaa. Kwa sababu gani? Kana laana ya Mungu.
Amina.
Binti anashindwa kuheshimu wazazi kwa sababu anajua nina mtu fulani anafanya kazi, nikilala naye atanipa pesa. Hiyo ni laana, ni pesa ya aibu.
Amina, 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 amina baba.
Sema tena amina.
Tena amina.
Unaona kanisa kimya, unajua Roho wa Mungu anahudumia kanisa.
Amina.
Alimwambia,
Wataka kuwa mzima?
Sema amen.
Amen.
Ile ilikuwa ni wakati wa ibada kama hapa, watu wamekusanyika, wagonjwa, viwete, viziwi, waliopooza. Yesu akapita pale, akamkuta mgonjwa mmoja yuko pale, akamuuliza, wataka kuwa mzima? Sema amen.
Amen.
Wataka kuwa mzima?
Amen.
Msikilize yule mwanamama ambavyo ana roho ya utegemezi, amezoea kutegemea watu, majibu aliyotoa. Endelea.
7 inasema, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi si mtu,
Ehe. Akajibu, mimi sina mtu. Sema vizuri.
Mimi sina mtu wa kunitia birikani.
Ehe. Hebu sikiliza, ni kama leo mimi nimekuja hapa namuuliza mama, wataka nikuponye? Hey, baba, mimi sina mtu wa kunipa hela. Utaelewa hapo? Yesu ameingia, imepatikana fursa. Wataka kuwa mzima? Jibu lilikuwa ni ndio, nataka kuwa mzima.
Fikiria. Pale Yesu angesema haya, ngoja nikutafutie mtu, angeondoka. Sema tena amen.
Watu wengi wakifika kwenye maombi wanaacha kuomba, wanaanza kulalamika. Yesu, angalia ndugu ameniacha. Yesu, angalia jamii imeniacha, marafiki wamenikimbia, sina msaada. Unamtafuta msaada gani zaidi ya Mungu mwenyewe? Piga makofi mengi sana. Amina. Amina. Huyu mwanamama anauliza, je, wataka kuwa mzima? Anaanza stori, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Wakati anataka kuingia anashuka mtu mwingine.
Sema amen.
Amen. Imani yake ameijenga kwa watu. Acha kujenga imani kwa watu, mwangalie Mungu mwenyewe utapona. Piga makofi mengi kabisa. Amina, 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 amina. Yule anayetegemea wanadamu huwa ana face. Anayemtegemea Mungu, Mungu anakuwa tumaini lake, anasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana gongo la chuo chake yataniongoza. Yeye hunilaza, sema amen. Katikati ya majani mabichi hunilaza.
Yes. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na jambo lolote.
Amina.
Na mimi nimekuombea ibada ya leo, Yesu akufanye usipungukiwe kwa jina la Yesu. Chochote ambacho nakihitaji usipungukiwe kwa jina la Yesu. Kama ni fedha usipungukiwe kwa jina la Yesu. Kama ni nyumba usipungukiwe upate. Unastahili kumiliki kwa jina la Yesu. Kama ni watoto wanaofaulu shuleni na wewe wapate. Kama ni ndoa nzuri na wewe upate.
Yes.
Huyu mwanamama anaanza story. Sema amen. Ameulizwa swali tu, unataka kuwa mzima? Anaanza, Bwana, mimi sina mtu, sina ndugu, niko peke yangu. Eh Bwana,
unapoingia kwenye maombi tuliza akili. Amina.
Katika bakuli moja unachanganya kande, mahindi ya kuchoma, sijui ni nyanya chungu mle mle, nyama, pilipili hoho, ugali, wali, pilau, vinakuwa kichekesho. Muombe Mungu katika hali ya utulivu, usipayuke payuke.
Yes.
Mwambie Mungu unataka kitu fulani. Amesema hakuna aliyeomba samaki akapewa nyoka.
Yes. Hakuna.
Hakuna aliyeomba samaki akapewa nini?
Yes.
Wewe unachanganyikiwa, unaomba Mungu. Unamkuta Mkristo mmoja anapiga magoti. Baba Mungu. Tena naanza vizuri tu. Baba Mungu wa Israeli, ninaomba unitakase. Mungu, nakuomba Adija anilipe deni langu. Mungu, naomba nipe kazi. Lakini Mungu, yule adui yangu mama nani akate moto. Mungu, naomba uniponye na mimi kichomi. Mungu, nikitembea akiniona tu anionea aibu. Mungu, naomba unikumbuke. Ndani sina chakula. Lakini Mungu nakwambia nimenyanyasika mimi, nimelia mimi. Mungu anashindwa ajibu kipi aache kipi. Ajibu cha umenyanyasika, ajibu cha makande. Unamchanganya Mungu. Sema amen.
Amina.
Wengine wamekuwa ni vichaa maombi. Anapoingia kuomba, anaomba. Mfano mimi mama, shika peni yako vizuri. Nakuja. Naomba peni. Anaponipa huyo kaondoka. Alafu kesho yeye Mungu mimi sijajibiwa. Kumbe ulitakiwa uombe, uvumilie, usubirie majibu.
Kabisa.
Mwingine akiingia hapa akiomba, kabla Mungu hajajibu amehama, amehamia kanisa jingine. Mungu akimtafuta kwenye majibu hapa hampati. Na pale hapo anaomba, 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 anaomba. Mungu anapompelekea majibu amehama, yuko kwingine. Unamchanganya Mungu. Mungu sio kama mganga wa kienyeji. Mungu ana kawaida ya kukukuta sehemu moja. Sema amen.
Amen.
Mungu alikuwa anakutana na Adamu mahali fulani. Siku alipoenda alishuka pale pale, akamkuta Adamu hayupo, akaita Adamu, Adamu, we uko wapi? Nipo huku nimejificha. Mbona sikuoni hapa? Sema amen.
Amina.
Unapomwomba kwenye madhabahu ya mchungaji John hapa, subiria matokeo yake hapa hapa.
Amina.
Unapoondoka ukienda kule, unaenda kuanza moja. Pengine Mungu ameshuka hapa, anakukuta haupo.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mwambie jirani acha kutangatanga.
Acha kutangatanga.
Unapoteza muujiza.
Unapoteza muujiza.
Inuka juu mahali ulipo. Kamata. Wewe joka. Wewe joka.
Waka moto.
Wewe joka.
Waka.
Ndani ya tumbo hili.
Pokea moto.
Kule makaburini anatoka.
Sasa hivi.
Makaburini lipuka.
Pokea moto.
Makaburini.
Sasa hivi.
Kule makaburi.
Waka moto.
Ninapoongea.
Sasa hivi.
Makaburi ya kichawi.
Waka moto, waka moto.
Iringa, Kule Iringa, Ninavunja mikataba ya kichawi, Ninavunja, Ninavunja, Ninavunja Mikataba, Mikataba ya kichawi Inavunjika, Mikataba ya magonjwa, Maroho ya magonjwa, Ondoka,
Pokea moto. Sasa hivi. Vunjika. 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 Sasa hivi. Vunjika. Sasa hivi. Vunjika. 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 Ondoka.
Maroho ya magonjwa Mweke pale chini, waendelee kumwombea.
Sasa hivi.
Maroho ya magonjwa ondoka, Ugonjwa Moyo tanuka, Moyo tanuka, Rudi nafasi yako sasa hivi.
Sasa hivi. Ondoka. Sasa hivi. Ondoka. Sasa hivi.
Ninaamuru, Ninatoa amri,
Sasa hivi. Sasa hivi.
Naomba niongeze besi. Ninatoa amri, Ninatoa amri, Ule ugonjwa ndani ya mwili wako, Kila ugonjwa Unapona, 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 Kwa damu ya Yesu.
Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Kila ugonjwa. Unapona. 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 Damu ya Yesu.
Ondoka kwa mama huyu, Ondoka, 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 Chomoka sasa hivi, Roho za magonjwa, Roho za magonjwa, Roho za magonjwa, Zinaachia, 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 Moto mkali unawaka, Moto mkali unawaka, Hama.
Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Chomoka. Sasa hivi. Sasa hivi. Hama. Zinaachia. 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 Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Hama.
Sasa hivi, Yes, sasa hivi, Roho ya kimizimu, Roho ya kimizimu, Roho ya kimizimu, Roho ya kimizimu, Lipuka uende, Roho ya kimizimu, Lipuka uende, Mizimu Inalipuka, Mizimu, Mizimu Inailipua, Lipuka moto
Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Lipuka. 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 Sasa hivi. Imekamatwa. Sasa hivi. Imekamatwa. Inalipuka. Sasa hivi.
Weke chini. Mateso yanaondoka Kila shida Inaondoka, Inaondoka, Roho ya kukataliwa, Uchungu ndani ya moyo, Uchungu ndani ya moyo, Uchungu ndani ya moyo, Inaachilia Upenyo, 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 Roho ya kukataliwa, Kila baya anatupiwa yeye, Kila baya anatupiwa yeye, Inapoongea Inavuka, inavuka, vuka, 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 Vuka kwa jina la Yesu, Vuka kwa jina la Yesu, Vuka kwa jina la Yesu, moto unawaka,
Sasa hivi. Sasa hivi. Inaondoka. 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 Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Inaachia. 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 Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Vuka. Vuka, vuka. Sasa hivi vuka. Moto Yesu.
Laana ya damu Inaondoka, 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 Moto unawaka, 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 Achia maisha yake, Achia maisha yake, Chomoka,
Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Moto Yesu. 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 Achia. Achia. Chomoka.
Sasa hivi, Sasa hivi, Sasa hivi, Sasa hivi, Sasa hivi,
Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi.
Kila roho chafu,
Chomoka.
Kila roho chafu Inaondoka, Tumbo hili Linaachiliwa, Linaachiliwa, Linaachilia, Linaachilia, Kila vifungo Vinaondoka kwa jina la Yesu.
Inaondoka. Inaondoka. Sasa hivi. Naachia. Naachiliwa. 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 Ondoka. Yesu.
Pale alipozuiliwa
Sasa hivi.